Ni kwakiasi gani sera na mtaala mpya wa elimu vinazingatia misingi ya haki za binadamu katika utoaji wa elimu Tanzania? Ni swali linaloibuliwa na Shirika la Elimu, Sayansi na Utamaduni la Umoja wa Mataifa UNESCO katika mapendekezo yake kuhusu mfumo mpya wa utoaji wa elimu ama A New Social Contract for Education in Tanzania. Mapendekezo hayo yamo katika ripoti ya Tume ya Sahle, rais wa sasa wa Ethiopia, ya mwaka 2021 juu ya njia mpya ya kufikiria kuhusu mustakabali wa elimu kwa kuzingatia kuwa elimu nzuri inapaswa kuwa haki ya msingi ya kila mtu, kila mtu ana haki ya kushiriki kufanikisha elimu kwa faida ya wote, na elimu inapaswa kutambua na kuheshimu njia za watu kujifunza na kuishi.
Kuna vitu ambavyo wanajamii wanapaswa wafanye, lakini wakifanya kuna jinsi wanavyotarajia elimu itakayotolewa hasa kwa watoto wao ifanane. Na katika zile human rights wakagundua kwamba education rights ikipatikana, zile haki nyingine zinaweza zikapatikana kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo haki nyingine hazipatikani, kwa mfano haki ya kuwasiliana, haki zile nyingine zote hazipatikani vizuri kwa sababu haki ya elimu haitolewi sawa sawa. Kuna watu wanaoonekana kwamba wana haki ya kupata elimu na wanaipata, kuna wengine wanaoitamani hawaipati.
Tume ya UNESCO nchini Tanzania, ambayo ni taasisi ya serikali, inawaleta wadau pamoja kujadili mapendekezo haya na ikiwa yanaakisiwa katika mtaala na sera mpya ya elimu Tanzania. Miongoni mwa hoja zinazoibuka hapa ni mtihani wa kuhitimu kuwa kigezo pekee cha kuamua hatima ya mwanafunzi. Hii imekuwa ikitafsiriwa kama kuwanyima haki na kuwaondoa katika mfumo wa elimu baadhi ya wanafunzi ambao kwa sababu zozote hawakufanya vizuri katika mtihani wa kuhitimu.
Kwa kweli mtaala huu ambao tunauleta sasa ni mtaala ambao utampa nafasi mzazi, mwalimu na mwanafunzi wachukue jukumu la kumshauri mtoto kuchagua, kuwa na chaguo la nini akasome na sio mitihani. Mtoto atakaa darasani miaka 10, kwa maana miaka 6 elimu ya msingi na miaka 4 elimu ya sekondari. Akifika kidato cha 4, aidha katika mkondo wa amali au mkondo wa elimu ya jumla, atakiwa kufanya mtihani wa mwisho ambao ni wa form 4. Mtihani huo utakuwa unategemea upimaji endelevu. Darasa la 6 itakuwa na uzito wa maksi 7.5. Form 2 maksi 7.5. Mitihani ya form 3 alama 5. Na mtihani wake wa mock utakuwa na alama 5. Na kazi mradi alama 5 wa kadhalika. Zote kabisa zitakuwa na uzito wa jumla wa maksi 30. Na mtihani wa mwisho wa form 4 utakuwa na alama 70. Ukizunganisha pamoja utapata maksi 100 ambazo zinatengeneza upimaji sahihi wa mtoto akiwa kidato cha 4 kwa kila somo.
Aina hii ya upimaji endelevu inaondoa dhana ya ushindani na kuimarisha ushirikiano na umoja baina ya wanafunzi wakiunganishwa na kazi mradi kama yalivyo mapendekezo ya UNESCO.
Mwanafunzi kuwa wa kwanza katika kundi la wanafunzi wengi, kwa sasa ninaweza nikaiona kama vile sio kipaumbele, kwa sababu katika maisha yetu ya kawaida huwezi kugundua aliyekuwa wa kwanza darasani na aliyekuwa wa mwisho darasani. Wote tuko kwenye jamii na wote tunatakiwa tuishi maisha ambayo yana amani, yana ulinzi, yana usalama.
Mapinduzi katika elimu Tanzania yanahitaji utashi wa pamoja. Faraja Sendegea, na hii ni makala ya Ufunguo.